Nataka tujifunze somo hili linalosema usingizi wa kichawi. Ni somo muhimu sana na naamini kwa kulisikia utakwenda kujifunza vitu vingi na litakufanya uamke na kujua kwamba kumbe kuna mahali pengine adui amenishikilia, ameweka usingizi ndani. Bwana apewe sifa sana. Kwanza nitaanza kusoma kitabu cha Mwanzo na ile sura ya pili, tutaanzia hapo. Nasoma kitabu hiki cha Mwanzo sura ya pili mstari wa 21, maandiko yanasema hivi. Tutaanzia hapo. Nasema Bwana Mungu akamletea Adamu usingizi mzito, naye akalala. Kisha akatwaa ubavu wake mmoja akafunika nyama mahali pake. Baba, ninasema asante kwa neno hili. Mimi ni chombo tu, kama vile bomba linavyotoa maji kwenye chanzo kwenda kwa watumiaji. Na mimi jioni ya leo Bwana nipo, weka maarifa yapite kwenye kinywa changu na kwenda kwa ajili ya watoto wako hao pamoja na mimi. Roho wako Mtakatifu akawe pamoja nasi mahali hapa. Roho wako hekima na Roho wako mafunuo Bwana katawale mahali hapa. Tunasema asante kwa sababu sisi tuko tayari kuweza kutuhudumia Bwana. Na mimi Bwana niko tayari. Baba, nasema asante kwa sababu utakuwa pamoja na sisi tunapokwenda kuanza na kwenda kuhitimisha, katika jina la Yesu Kristo, amen. Kwa nini nimesoma kitabu hiki cha Mwanzo? Nimesoma kwa sababu nataka nikuonyeshe asili ya usingizi umetokea wapi. Bwana apewe sifa sana. Kimsingi Mungu ndiye aliyeumba vitu vyote tunavyoviona chini ya jua na hata visivyoonekana. Vyote ni kazi ya Mungu. Bwana apewe sifa sana. Sasa kawaida Mungu alipotaka kufanya jambo juu ya mtu, kuna wakati mwingine huyu mtu alimweka katika hali ya usingizi ili atimize kile ambacho alikuwa anakihitaji kukifanya juu ya mtu. Tunapoona kwenye ile andiko Mungu anasema Adamu akamlaza usingizi. Kwa nini Mungu anamlaza Adamu usingizi? Kulikuwa kuna jambo alilotaka kulifanya kwa Adamu. Kwa hiyo ili alifanye kwa ukamilifu, ilimlazimu Adamu amlaze usingizi. Bwana Yesu apewe sifa sana. Kwa hiyo Adamu akalazwa usingizi kwa lengo kubwa moja, ili Mungu atoe ubavu kwa Adamu ili aumbwe mwanamke ambaye ni Hawa. Kwa tunaona Mungu alimlaza Adamu usingizi kwa kusudi kubwa la kuweza kutoa ubavu ili aweze kupatikana Hawa. Bwana apewe sifa sana. Pengine ilikuwa ni ngumu sana kukamilisha mission hii ambayo Mungu alikuwa nayo kwa Adam kama asingemlaza usingizi. Manake Adam na yeye ni mtu aliyeumbwa na Mungu, ana nguvu. Manake inawezekana angeleta upinzani kwa Mungu kumzuia kufanya kila ambacho Mungu alikuwa amekusudia kukifanya. Kwa ili kuondoa ukinzani, kuondoa usumbufu, Mungu akaamua kumlaza usingizi. Alipomlaza usingizi, akakamilisha mission ya kuchukua ubavu. Akachukua ubavu, na baada ya kuchukua ubavu akamuumba Hawa. Bwana Yesu apewe sifa sana. Kwa tunaanza kuona dhana ya usingizi kwa mwanadamu kulala. Adamu ndio mtu wa kwanza ambaye tunamuona analala, na analala kwa sababu Mungu ana mission, kuna jambo anataka kulifanya, akamlaza usingizi. Bwana apewe sifa sana. Haleluya. Akalala nini? Usingizi. Sasa nataka niende nawe sawa sawa. Unaweza usinielewe, lakini ukienda na mimi vizuri utanielewa. Ukisoma kitabu cha Ufunuo sura ya 12 mstari wa 7 hapo, Biblia inasema kulikuwepo na vita mbinguni. Malaika Mikaeli pamoja na jeshi lake. Manake malaika Mikaeli ni malaika mkuu kwenye kikosi upande wa vita. Yeye ndiye anayesimama kama kiongozi. Nyuma yake kuna malaika wengine ambapo yeye anasimama.
kama kiongozi, wako malaika wengine. Biblia inasema kwamba kukatokea vita mbinguni kati ya miongoni mwa malaika wote ambao Mungu aliwaumba, malaika mmoja ambaye ni Lucifer, ambaye ni shetani tunavyomfahamu, akajiinua akataka nafasi aliyokuwa nayo Mungu. Biblia inasema kwamba vita vikatokea, na alipojiinua hakuwa peke yake. Angalia sasa hii, huwa tunaona kwamba leo hii kuna kampeni. Kampeni wakati mwingine ni kumshawishi mtu ili akubaliane na wewe kwenye kile ambacho unakitaka. Unatafuta watu, unawashawishi. Kwa hiyo huyu Lucifer ama shetani, kwa maana nyingine, kabla ya ajenda kuifanya ya kutaka ile nafasi ya Mungu, alipiga kampeni. Tunaweza kusema kampeni ya kwanza, usizione hizi za duniani, ilianzia kule. Lucifer alipiga kampeni, akauza sera zake kwamba nikichukua ile nafasi, wewe fulani utakuwa hapa, wewe utakuwa hapa, tutaanzisha utawala wetu sisi tena. Kwa hiyo Lucifer na yeye akapata wafuasi, malaika wengine, ndio ambao wanaitwa malaika waasi. Maana yake kabla ya uasi huo wote walikuwa ni malaika walio wema, lakini baada ya uasi huo Lucifer kupata watu, malaika wengine wanaoambatana naye, Biblia inatuambia kwamba vita vikapigwa. Na vita vilivyopigwa, manake shetani akazidiwa pamoja na jeshi lake. Maandiko yanasema akatupwa duniani. Kazi yake yupo anaudanganya nini? Ulimwengu. Ndiyo kazi ya shetani. Anahakikisha mwanadamu aliyeumbwa na Mungu, aliye mfano wa Mungu, anamdanganya. Sisi tumeumbwa, sisi ni mfano wa Mungu. Wewe ni roho, mimi ni roho, Mungu wetu ni roho. Bwana apewe sifa sana. Haleluya. Sio, unanielewa vizuri? Sisi ni roho, Mungu wetu ni roho, Baba yetu ni roho. Kama ye ni roho na sisi ni roho. Sasa malaika iko hivi, malaika wote ni roho. Bwana apewe sifa sana. Kwa nini? Na wao ni wana wa Mungu, na wao ni roho, lakini wao wana sifa mojawapo ni kuweza kuvaa umbo la kitu chochote. Anaweza kaingia ndani ya mtu akaanza kufanya kazi. Bwana Yesu apewe sifa sana. Kwa hiyo kama shetani alikuwa mbinguni na akawa ameasi akatupwa duniani, kumbuka alikuwa ni mwana wa Mungu. Kwa hiyo anajua formula zote na kanuni zote mbinguni zinazotumika ambazo Mungu anazitumia. Watu kama waelewi hapa. Anaelewa kanuni zote. Anajua kabisa Mungu akitaka kufanya jambo kuna mahali anamlaza mtu, anampiga usingizi, analala. Akishalala anafanya anachokitaka kuifanya. Na ndio maana kama ametupwa duniani, utakubaliana na mimi, yuko duniani anaudanganya ulimwengu. Ndio maana leo watu wanapiga bangi. Akipiga bangi anaanza kuona hapo kuna bwawa, anaanza kuruka. Kumbe ni ardhi tu. Kwa nini? Amepiga kitu cha Arusha wanavyosema watu. Sijui kwa nini wanaita Arusha. Mimi sielewi. Kwa nini anaudanganya ulimwengu? Ndio maana leo kuna madawa ya kulevya. Watu wanatumia madawa ya kulevya, wanachanganyikiwa, hawajielewi. Kwa nini? Alijua concept kule kule. Kwa hiyo na yeye kuna vitu anavyovitumia ili kuwafanya wanadamu walewe, kuwafanya wanadamu wachanganyikiwe. Kwa nini? Anajua kanuni. Alikuwa huko mbinguni, anaelewa. Bwana Yesu apewe sifa sana. Kumbuka ujumbe wangu unasema usingizi wa nini? Wa kichawi. Haleluya. Nimeanza kukuonyesha usingizi ulianzia wapi. Bwana apewe sifa sana. Na kama uliambia mbinguni, shetani naye alikuwa huko mbinguni. Kwa hiyo anajua kanuni zote za kimungu. Bwana apewe sifa sana. Na ndio maana leo ukiutafuta kwenye ufalme wake, usingizi upo. Umeelewa vizuri? Ukipiga kitu fulani unasinzia. Ukitumia madawa kulevya unasinzia. Yale hayatokani na Mungu. Bwana apewe sifa sana. Yanatokana na upande huu mwingine. Bwana apewe sifa sana. Haleluya, mwana wa Mungu. Sijui tunaelewana. Unanielewa vizuri? Sasa usingizi ni nini?
Usingizi ni nini? Tuiangalie maana ya kawaida tu usingizi. Usingizi nini? Ni kitendo cha mtu kuwa amelala katika mwili wakati akili na viungo vingine akiviruhusu kupumzika. Kwa hiyo ni kitendo cha mtu kulala katika mwili wakati huo akili na viungo vingine vikiwa vimeruhusiwa pia kupumzika. Huko ndiko kulala. Mtu unalala, manake mwili unapumzika, akili na viungo vingine pia vinaruhusiwa kupumzika. Unalala. Hiyo ndo maana ya usingizi ambayo Mungu kimsingi aliruhusu kwamba mwanadamu atafanya shughuli zake, atachoka, atahitaji kupumzisha mwili. Unapumzisha mwili. Bwana pesi sana. Na ndio maana formula ya kupumzika iko pale pale. Mimi naangaliaga, naweza nikaamka kabisa. Pengine labda inatokea siku kwamba unamwambia tu, yani kwamba kuna siku unamshukuru Mungu unalala. Maana unalala, umefanya vitu vingi kwa wakati, umekuwa na madeni ya usingizi. Sababu usingizi deni lake lazima ulilipe tu. Hilo huwezi kulikwepa. Mwenye duka unaweza ukamkwepa, lakini usingizi lazima ulipe. Itafikia mahali lazima tutalipa. Kwa hiyo inabidi ulale. Unaweza ukalala saa 2, saa 3 unalala. Unalala mpaka saa 1, alafu unaamka unasema mimi leo sitoki. Leo nitakachokifanya nitasoma vitabu. Kwamba tunapenda kusoma vitabu. Unaelewa vizuri? Wengine kusoma kitabu mpaka labda ambiwa na daktari kwamba fanya fanya mazoezi ya macho. Kwa hiyo kusema leo mimi naamka nasoma vitabu. Naanza na Biblia ama naanza na vitabu, nikitoka kwenye vitabu naenda kwenye Biblia. Ndio kazi nitakayoifanya. Kwa hiyo unaweza ukashinda huko hivyo, lakini unasikia baadaye tena unahisi uchovu mwili. Unahisi usingizi. Akili imechoka. Na umeshinda tu labda uko ndani unasoma hivyo. Ukilala unalala kana kwamba umefanya kazi kubwa. Kumbe viungo, akili nayo huwa inachoka. Ndio maana mtu unahitaji kupumzika. Na ndio maana pengine Mungu akaweka majira ya mchana kama hivi, lakini pia usiku, kumruhusu binadamu aweze kupumzika. Bwana apewe sifa sana. Haleluya. Ndio concept kubwa ni kupumzika, kuruhusu siku nyingine ije kwa nguvu. Bwana apewe sifa sana. Japokuwa watu wana tafasiri zao, wengine wanaposema usiku unapoingia ni usiku wa kuzaliana, lakini mpango wa Mungu ni kupumzika. Kuzaliana hata mchana watu wanazaliana. Bwana apewe sifa sana. Haleluya. Umeelewa vizuri? Kwa hiyo concept ni kupumzika. Mungu ambaye aliachilia wanadamu wapumzike. Bwana apewe sifa sana. Haleluya. Kwa hiyo hiki ni kitendo cha mwili kulala, akili na viungo vingine kuruhusiwa pia kupumzika. Ndio maana ya usingizi. Bwana Yesu apewe sifa sana. Sasa tuangalie kitabu kimoja hapa cha Waamuzi. Waamuzi. Kitabu cha Waamuzi hapo. Tuone vitu tena kadha wa kadha ambavyo Mungu pia atatufundisha hapo. Bwana Yesu apewe sifa sana. Haleluya. Tuangalie vitu hapo ambavyo Roho wa Mungu ataweza kutufundisha pia hapo. Bwana apewe sifa sana. Waamuzi sura ya 16 na mstari wa 19. Maandiko yanasema hivi. Inasema hivi, naye akamlaza usingizi magotini pake, kisha akamwita mtu akavinyoa vile vishunguti 7 vya nywele za kichwa chake. Akaanza kumsumbua, nguvu zake zikamtoka. Haleluya. Umeelewa vizuri? Hiki ni kisa ambacho kinamhusu Samsoni. Samsoni alikuwa ni mnaziri wa Mungu. Ambaye historia yake, mama yake alitokewa na malaika wa Bwana ambaye ni Mungu mwenyewe, akamwambia utazaa mtoto na huyo mtoto atakuja kuwakomboa wana wa Israeli. Kwa hiyo alipewa maelekezo kabisa, mtoto utakayemzaa atafanya kazi hii, lakini pia wembe usimpite kichwani, usitumie kileo. Alipewa utaratibu. Sasa tunaona Wafilisti Wakawa wana shida na Samsoni. Kwa nini? Wafilisti walishangaa, hivi inawezekana vipi sisi tulio wengi tunapigwa na mtu mmoja ambaye ni Samsoni? Ukisoma hii kitabu cha Waamuzi utaweza kupata mambo mengi sana. Kisa cha Samsoni utaweza kuelewa. Kwa hiyo wakatafuta huyu jamaa nguvu zake zinatokana na nini? Mbona ana nguvu tofauti na watu wa kawaida? Kwa nini anatusumbua? Nguvu zake asili yake ni nini? Kuna wakati adui ukimshinda huwa anatafuta asili ya nguvu yako inatokana na nini. Umeelewa vizuri? Akitambua asili ya nguvu yako huwa anatafuta kuizofisha hiyo asili ya mtu. Asili yake huyu anapokwenda kanisani kuomba ndio anapata nguvu. Akiwa haendi kanisani hatupati shida. Dawa yake ni kumzuia asiende kanisani. Kwa nini? Nguvu zake zinatokana anapokwenda kanisani. Akienda kanisani anatoka na nguvu inayomsimamisha tena. Sasa dawa yake huyo mtu sisi ni kumzuia asiingie kanisani. Umeelewa vizuri? Wanakuzuia usiingie kanisani. Wanatengeneza mazingira ya kuhakikisha hauendi. Kumbuka shetani ni roho. Na ili atende kazi anamhitaji mtu. Anahitaji kitu. Anahitaji aingie kwa paka, aingie kwa mbwa, aingie kwa ng'ombe, aingie kwa chochote ambacho yeye ataona akitumie kwa majira hayo. Umeelewa vizuri? Ndio maana walio wengi unataka kwenda kanisani unashangaa mara rafiki kaja. Rafiki anakuzuia. Umepata mgeni. Unapiga story mpaka muda fulani anaondoka. Kumbe unamuona kama mgeni, lakini kama rafiki aliyekutembelea, lakini amekuja kwa umbo la mtu aliyekuja kuzuia ili usiende mahali kwenye asili yako, mahali ambapo ukiingia wewe unakuwa rechargeable. Unaelewa vizuri? Unasikia? Nguvu za Mungu ziko hivi. Kutembea na uwepo wa Mungu uko hivi. Kadiri ambavyo unavyosikia neno la Mungu ndivyo ambavyo unakuwa uko full package. Manake unakuwa upungukiwi. Simu kawaida ina betri ndani. Ili uitumie inahitaji vitu vingi. Iwe na laini, iwe na salio, lakini pamoja na yote ikiwa na laini na salio, kunahitajika liwepo betri lenye moto. Bwana pesa sana. Simu kuna wakati betri inaisha. Yaani moto ule unaisha ulioko ndani. Tunalichaji kwa ajili ya matumizi mengine. Tunavyokuja kanisani, yako mambo ambayo tunayapitia yanatufanya aidha tushuke kiimani, tushuke katika Mungu, lakini tunapofika kwenye nyumba ya Mungu tunachajiwa tena, tunatoka tena tumejaa, tunatoka tena tunaona kwa namna nyingine, na tunakuwa na nguvu ya kumkabili adui. Kwa nini? Iko nguvu ndani ambayo tumeipata kutokana na neno la Mungu. Yako maarifa ambayo tumeyapata ambayo ni neno la Mungu linatuwezesha kusimama tena, sio kinyonge, kusimama kwa ushujaa. Bwana Yesu apewe sifa sana. Haleluya. Kwa hiyo shetani anatafuta asili ya mtu. Hapa akatumiwa Delila. Na Delila ni shetani. Weka kwenye nafasi hiyo, ni mwanamke aliyeingiwa na roho ya shetani, anayetumika kama shetani kwa ajili ya kumwangusha Samsoni. Bwana apewe sifa sana. Na adui huyo ni mjanja. Anatumia mtu wa karibu, anatumia mtu ambaye atakupata kirahisi ili kuhakikisha anakudondosha. Kumbuka hawa walikuwa ni wapenzi. Wanaitana baby, wanaitana chocolate, wanaitana kitumbua, wanaitana bajia, wanaitana nyanyantole. Kwa majina yote waliokuwa wanaitana. Lakini huyo huyo ndiye anayetumikwa kumaliza mwenzake. Umeelewa vizuri? Anatumika kumaliza Samson ili asili ya nguvu ijulikane. Delila alipopewa ile tenda akawaza, ninafanyaje ili Samsoni nimlaze usingizi? Kwa nini?
Alifanya majaribio ya kumuuliza mara nyingi asili za nguvu zako. Kuna wakati alisema ukinifunga kamba mimi ndio naishia hapo. Akafungwa kamba, Wafilisti walipoitwa kamba alizikata. Umeelewa vizuri? Mwanamke tena akazidi sema, akazidi kujibebisha, Samsoni mbona yeye, mbona hivi, mbona hii, yani wewe Samsoni kumbe unipendi kweli. Ungekuwa unapenda ungeniambia. Si unaelewa tena pale. Samsoni baba wacha anafanyaje? Mwisho wa siku akataja, Bwana, isiwe kesi kwa sababu umenichosha, unanisumbua sumbua. Asili yangu mimi ni kwenye nywele. Hizi nywele unazoziona zimefungwa mafungu mafungu 7. Ndio asili yangu iko huku. Ukininyoa, kwa sababu tangu nizaliwe wembe hujawahi kunipita kichwani. Kwa asili yangu na jeuri yangu iko kwenye nywele. Ukiniondolea tu hapo, mimi nimekwisha. Mama akasema, aha, kumbe iko hivyo. Sasa huyu jamaa anamnyoaje? Umeelewa vizuri? Kwa sababu usingizi wa kimungu, ule usingizi wa kawaida normal ambao kila mwanadamu analala. Hivi unaweza ukamnyoa mtu amelala? Amelala usingizi wa kawaida. Kwa sababu hata anayenyolewa na mchawi amepigwa usingizi wa kichawi ili anyolewe. Unamnyoaje mtu amelala usingizi wa kawaida? Huwezi. Lazima uweke ziada ndio umnyoe. Ndio maana ukiona mwizi kaingia kwako alafu unashangaa ameingiaje mpaka ameingia. Kuna mtu mmoja nilikuwa naishi 18 Kambarage. Hiyo siku bwana waliiba. Wani walichokifanya, waliingia sebleni. Wakatoa vyote vya samani vya sebleni. Sijui walikuja na gari. Haya, wakamaliza wakaingia chumbani, amelala na mke wake kitandani pale. Wakafunua mabegi, wakachukua nguo ya mwanaume alikuwa amevaa, wakachukua hela. Umeelewa? Wakachukua wenyewe wamelala tu. Wakatoka hapo, kipindi hicho nilikuwa na M-Pesa. Walifungua nyumba kadhaa. Sasa mimi najiuliza walifunguaje? Kwa sababu hawa watu wamelala ndani. Lakini wanafunguaje mpaka kuingia? Hawakuvunja ile tii. Umeelewa? Kuna namna ambavyo wanafungua mpaka wanaingia ndani, wanapuliza vitu fulani ambavyo vile vitu ukivivuta kwenye pumzi unalala usingizi ambao hujawahi kulala. Wakaingia na mimi wakaiba hela za M-Pesa. Umeelewa vizuri? Wakaiba. Sikuwemo humo, mimi nilikuwa safari. Lakini wakaibia kwa mazingira hayo. Watu wamelala. Hawaelewi kinachoendelea. Wameibiwa. Kwa nini? Walilazwa usingizi. Sasa Delila akawaza, ninafanyaje ili huyu mtu nimnyoe? Usingizi wa kawaida atashtuka. Umeelewa vizuri? Biblia inasema akamweka magotini. Umeelewa vizuri? Hapo Delila akashajua topic ni kumnyoa. Manake Delila akaanza kujibebisha. Nikisema hivyo mnaelewa. Mwanaume akawekwa hapa, kawekwa hapa, kawekwa hapa. Mitego hiyo kawekwa hapa. Pengine kajuisi kalikuwepo pale pembeni. Ndio ile kunywa, unanyeshwa kitotototo ile kunywa. Kumbe kuna vitu vimewekwa ndani. Kwamba akinywa tu hivi vitu, usingizi tayari, mimi namnyoa. Ninamnyoa. Kwa hiyo Samsoni akawekewa vitu vilivyomfanya alale. Akalala usingizi. Akanyolewa nywele. Baada ya kunyolewa anaanza kuamshwa tena kwamba Samsoni wa Filisti hao. Samsoni wa Filisti hao. Ananyanyuka, hana nguvu. Wamekwisha kumnyoa. Bwana pesa sana. Haleluya. Sasa unaanza kuona shetani anaweza akamlaza mtu usingizi wa kichawi. Ama ziko roho zinazotumwa kwa watu, zinaingia ndani, zinawalaza usingizi wa kichawi. Na hizi zinatesa watu walio wengi. Lakini kwa sababu Mungu ametupa neema ya kuyaelewa haya katika jina la Yesu Kristo, manake utajiweka uko sehemu gani? Na kwa kulijua hilo, manake yako maombi yatakayotusaidia kutoka mahali popote tulipokamatwa katika jina la Yesu Kristo. Tafasiri ya usingizi wa kichawi ni nini?
Tafasiri ya usingizi wa kichawi ni nini? Tafasiri ni kwamba ni ile hali ya kutokujitambua inayompata mtu baada ya kupitiwa na usingizi, baada ya kutupiwa roho ya usingizi wa kichawi. Kwa hiyo ni ile hali ya kutokujitambua anayoipata mtu baada ya kutupiwa roho ya usingizi wa kichawi. Na hii roho inamuondolea uwezo aliyokuwa nao wa asili huyu mtu baada ya hiyo roho kuingia ndani yake. Bwana pesa sana. Kwa hiyo ni hali ya kutokujitambua baada ya huyu mtu kutupiwa ile roho ikaingia ndani, anakuwa hajitambui. Ni usingizi wa kichawi. Usingizi wa kichawi unaweza ukamlaza mtu akawa kana kwamba ni mgonjwa, ni usingizi. Usingizi wa kichawi, anatupiwa mtu, unamuona ni mtu, wakati mwingine hajalala kama unavyoona wewe. Kusema kwamba hii roho inapoingia inamfanya mtu asijitambue, kwa sababu hata usingizi ulivyo, ukilala unakuwa hujitambui. Kwa hiyo unakuwa hujitambui, umelala, utambui kinachoendelea. Chochote utakachofanyiwa huwezi kujitetea. Kwa nini? Uko usingizini. Kwa hiyo usingizi unamfanya mtu asijitambue. Roho ya kichawi inapotupiwa ndani ya mtu inamfanya mtu asijitambue. Inawezekana anatembea kabisa, amekaa, lakini ndani yake ana roho ya usingizi, roho ya kichawi iliyotupiwa inayomfanya asijitambue, ajitambui. Haleluya. Hivi je, kuona mtu anaambiwa hivi, wewe utakuwa lini? Mbona akili yako ni kama ya utoto utoto tu hivi, mbona hata ushtuki? Yaani wewe mbona hubadiliki? Huyo mtu ni dalili mojawapo ya roho ya usingizi ya kichawi aliyotupiwa. Kwa sababu usingizi sifa yake mtu anakuwa hajitambui. Sasa hii ya kichawi mtu anaweza asiwe amelala kama unavyowaza. Manake ni binadamu kama wewe uliyekuja kanisani kama sasa hivi, hiyo roho ikawa ndani inakufanya usijitambue. Na ndio maana mtu akiingia kanisani unamuona dakika 2 kakaa, dakika 1 yuko nje, anakaa dakika 10 anarudi tena, dakika 2 amekaa anaenda. Huyu mtu ana roho ya usingizi aliyotupiwa.